Hata nilipofiwa ulinifariji Bwana, nilipofilisika Bwana haukuniaibisha, haukuniacha niombe ombe. Nilipoumwa uliniponya, niliposhindwa ulinipigania. Mwambie Baba, ninakushukuru. Hakuna kama wewe, hakuna mwalimu kama wewe, hakuna mtetezi kama wewe. Nilipokuwa na kesi ulinisaidia, nilipokataliwa ulionekana. Omba nisamehe dhambi. Mwambie nakushukuru Jehova. Inua sauti yako, mwambie Baba asante, unanilisha, unanitunza. Wengine wanakufa, wengine wanaaibika, wengine wanaumwa magonjwa yasiyopona, wengine wameparalyze, lakini mimi umenisaidia Bwana, umenileta kanisani, hata leo nasikia sauti yako, hata umenikutanisha na watumishi wa Mungu. Raboboshakanta iliaboboshendere kantariabo ikandaria momonto ibobosheka indaria makanta yekerebosindiria kantaya. Nakupa sifa, nakupa heshima. Unanipenda Yesu, unanisamehe dhambi, umenipigania tena hata yaliyobaki. Ninajua unaweza, ninajua utanipigania hata mwezi wa 9 ulipofika Bwana, ninajua sitalia tena katika jina la Yesu. Ninajua mateso sio sehemu ya maisha yangu. Oh, ninakushukuru Jehova. Ikandaria boshekerebo imama yakantaria bosaya ili aboshekente ikondoriabokantariaba. Kila aliyeingia hapa, hakuna mateso, hakuna huzuni, hakuna kulia, hakuna kuaibika, hakuna kudharaulika. Nakataa kwa jina la Yesu. Kila aliyeingia hapa leo kwa imani atapokea muujiza, atapokea fedha, atapokea kuwa na ndoa nzuri, atapokea kuwa na mke mzuri, kuwa na watoto wazuri, kupata school fees ya watoto. Mungu na umlipie kodi ya nyumba, Mungu na umpatie nyumba yake, gari yake, umpatie biashara nzuri katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa, mateso na mahangaiko, kila huzuni, kila mshale wa shetani na urudisha kuzimu, kila pepo aliye ndani ya mtu hapa ninaamuru katika jina la Yesu, toka mara moja, achia maisha yake, achia roho yake, achia ufahamu wake kwa jina la Yesu. Kila kamba ya kipepo, kila kamba naikata, naikata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Baba ninakushukuru, Baba ninakushukuru, mwambie asante. Oh, ninakumbuka ulikonitoa Bwana. Ikandaria boshekerebo imamama yakanta ikondoriabosheikanta iraiko sokoromomoyoto ikandariabosheketelebo. Kila udhaifu toka kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kwenye maisha yake toka, achia ufahamu wake, achia roho yake, achia afunguliwe leo. Leo anafunguliwa kabisa, hatazunguka makanisa kuombewa ombewa tena. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu. Anapokea majibu yake leo katika jina la Yesu. Kila kilichoshindikana, huo mlima na uangusha, huo mlima na uangusha, mlima wa madeni toka kwa jina la Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Pigie Bwana makofi, mwambie asante. Haleluya. Ninawapenda sana. Alafu nimewamisi vile vile. Pigie Bwana Yesu makofi, anatosha. Haleluya. Ninawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Bwana Yesu. Oh, nasema sio jina la baba yangu, ni jina la Bwana Yesu. Haleluya. Sio jina la Edward, ni jina la Bwana Yesu. Piga makofi kwake.
Mtoto wake na kunipaka mafuta ya utumishi katika huduma ya kinabii na uponyaji na karama nyinginezo. Ninajua ni kwa neema ya Mungu, si kwa sababu nilifaa sana. Mpigie Bwana Yesu makofi. Zaidi sana ninamshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mbele ya madhabahu yake takatifu, kufungua, kutabiri na kuongea na watoto wake ambao nawapenda sana. Ninajua ni kwa upendo wa Mungu katika maisha yangu na ya kwako. Pigie Bwana Yesu makofi. Pia ninamshukuru Mungu kwa kunipatia baba wa kiroho, baba yangu Reverend Edward Amri. Ninakupenda na kushukuru kwa kuniombea na kunifundisha na kuniongoza katika safari ya maisha yangu ya utumishi na wokovu hapa duniani. Huyu Mungu wa mbinguni akuongezee upako na neema na mafunuo zaidi. Pigia Mungu makofi kwa ajili ya baba yangu. Piga kelele kwa Yesu wewe. Zaidi ninampa sifa na utukufu Mungu kwa kunipa mama wa kiroho, mama mwenye upendo, mama anayethamini watu. Haleluya! Mama Mary Amri, popote ulipo mama, Mungu akubariki sana, kazi yako ni njema. Haleluya! Manake mimi sio yatima. Amen. Na wewe pia sio yatima. Amen. Hata kama mama yako hayupo, Bwana Yesu yupo. Haleluya. Pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi Pastor Deus. Mungu akubariki mchungaji popote ulipo, pamoja na familia yako. Wazee wa kanisa, Mungu awabariki. Praise team, Mungu awabariki. Ushers, Mungu awabariki. Mimi naona uwepo wa Roho Mtakatifu katikati yetu. Nasema malaika wametanda hapa kuandika maombi yako. Haleluya. Usiwe na hofu. Hebu gonga na jirani yako, mwambie relax. Mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie tena hajasikia, mwambie anaweza. Mwambie anaweza. Mwambie Bwana Yesu anaweza. Alafu kama amenuna mpige ngumi, mwambie wacha kushangaa uko kanisani, Bwana Yesu anaweza. Mwambie tumeshaingia kwenye ibada ile ya fire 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 fire. Haleluya. Haleluya. Hapa tuko jeshini. Ha? Haleluya. Hebu mpigie 5 tena, mwambie Bwana Yesu anaweza. Mwambie mzee wa upendo yuko hapa. Mwambie uko kwenye huduma ya upendo. Utauona upendo wa Mungu leo. Kama analia mwambie nimekwambia usilie, utauona upendo wa Mungu. Mwambie kama una madeni, wewe utauona upendo wa Mungu leo. Mwambie leo utafunguliwa tu. Leo utacheka tu hata kama una hasira. Mwambie Bwana Yesu anaweza, mpe high five. Haleluya. Manake wengine bado wanashangaa, anaweza huyu nani tena? Mwambie huyo ni anti piga makofi kwa Bwana Yesu. Mwambie huyo ni anaitwa Nabii Olivia na Bwana Yesu anaweza. Haleluya. Unaona sasa hivi jirani yako kafurahi. Jirani yako alikuwa haelewi huyu nani tena? Mwambie Bwana Yesu anaweza na leo atakusaidia. Usiogope. Pigie Bwana Yesu makofi basi. Haleluya. Na kwa sababu nimeshamshukuru Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme ambaye hana mwisho, sasa naweza kuwasalimia mitume. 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 Manabii. Na manabii sijawasikia. Manabii watarajiwa wapo. Pokeeni neema basi. Wachungaji.
Hallelujah.
Wachungaji. Wachungaji mambo yao ni kimya kimya, hata kuitika amen. Wapigie makofi waliomba mpaka nikaokoka. Wainjilisti wazee wa bomoa.
Makofi wainjilisti, wafanyabiashara wakubwa, walimu wa neno la Mungu, oh, wachungaji tena, waimbaji wa kutisha, waimbaji wa kimataifa. Na huku kuna waimbaji, waimbaji wako wapi? Wana maombi. Pokea moto wa kuomba. Watu mnaompenda sana Bwana Yesu, mliochanganyikiwa na Bwana Yesu, watu wenye imani, jipigie makofi ya shangwe. Haleluya. Sasa tunaweza kuenda sawa. Karibuni tuketi. Anayeongea na wewe, kwanza kabisa, karibu sana katika ibada yetu ya kusifu na kuabudu ya kinabii na uponyaji wa kutisha. Leo ni ibada ya uponyaji. Amen. Uponyaji katika maeneo yote, kiroho, kimwili na kiakili. Ni lazima upokee uponyaji. Amen. Amen. Na unapokea uponyaji kwa imani. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Anayemwamini Mungu lazima aamini kwamba yuko. Bwana asifiwe. Basi anayeongea na wewe anaitwa Nabii Olivia Edward, ni mtoto wa Akuzama. Amen. Maana yake ni nini? Najitambulisha maana wengine huwa anasema sasa watumishi wa Mungu wamepita hapa, wameshatuombea, wametushuhudia, tumesifu hapa, tumebewa hapa, kanibeba, Yesu kanibeba, Pastor Jimmy kahubiri hapa, katuwekea mshamsha hapa. Huyu nani tena huyu? Naye huyu sio anaongea ongea, nabii atakuja sana. Mimi namtaka nabii. Huyu aliye mbele yako, usiangalie udogo wake na baba yake, ndiye yule aliyetumwa na Bwana Yesu kuja kukufungua katika jina la Yesu. Kala ya shamba. Amen. Yuko tayari ndani ya nyumba hii. Na yule aliyekutesa leo mwisho wake umefika. Haleluya. Oh, ndoto mbaya, silali vizuri, sijielewi, leo hapa kitaeleweka. Kwa neema ya Mungu. Ndiye huyo aliye mbele yako. Kwa hiyo sio wewe ambaye ni mgeni, relax. Bwana Yesu anaweza. Amenisaidia, atakusaidia. Usiwe tena na maswali. Mwingine akaniambia, unajua ulipoingia, ulipoitisha yale maombi, ulipokuwa unapita, yule dada akaniambia nenda mbele. Mimi nikasema mimi namtaka nabii. Akasema huyu ndio nabii, amesema uende mbele. Akasema nabii yuko wapi? Pigie Bwana Yesu makofi. Mwakani nabii anaanza kula kitimoto ili awe mkubwa mkubwa. Haleluya! Tengeneza sana mtu wako wa ndani kuliko wa nje. Amen. Kazi ya Nabii Olivia ni soma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 20, nikukumbushe kitu kabla tujaingia sehemu yetu ya pili ya ibada yetu. Biblia inasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu amekupatia neema leo, umekuja kwenye ibada ya kinabii. Tambua ya kwamba Biblia imesema tangu zamani hizo manabii wa zamani wote unaowajua katika Biblia yako hawakuongea mambo yao wenyewe walivyojisikia. Walipotumwa kwa wafalme walisema walioongozwa na Mungu, walioongozwa na Roho Mtakatifu, ndio ujumbe waliopeleka. Amen. Watu wengi wamekuwa wakilaumu huduma ya kinabii, lakini hawajui utendaji wa kinabii na uelezeki na utakaa uelezeke, maana ni Mungu anajifunua. Haleluya.
Tambua ni Roho Mtakatifu ameamua kukuhudumia, ameamua kukufungua kwa ufunuo. Nabii anakufungua namna ulivyofungwa. Ndio maana unapotokea mbele ya nabii, kama ni nyoka, anaona nyoka na anaiamrisha iondoke, na hakuna mjadala. Haleluya! Kama ni simba, anaona simba, anaiamrisha inaondoka kisimba kisimba. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu anaiona, na sio yeye anaiona, Roho Mtakatifu ndani ya nabii. Haleluya! Naomba simu. Nimesema haya kwa yule ambaye ni mgeni. Roho Mtakatifu ndiye anafanya kazi ndani ya nabii. Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kujua wewe hujazaa, anakuuliza una mtoto? Sina. Ni yeye Roho Mtakatifu anakupatia mtoto kwa hivi kimwili, pokea katika roho. Utendaji wa kinabii ni wa kiroho. Haleluya! Sio wa kimwili. Amen. Ndio maana anapokuita hapa, jua Mungu anataka kunifunulia, kunihudumia, kuonyesha siri iliyojificha katika maisha yangu. Ukitambua ni Mungu, hautasumbua sumbua, hautaleta mzaa, utanyenyekea. Na kama uelewa utasema Roho Mtakatifu nisaidie, ndipo utafunguliwa. Na ukichezea huduma ya kinabii, unachezea Roho Mtakatifu na utapata hasara, kwa sababu anayetumiwa na Mungu huyo mtu saa hiyo sio yeye. Haleluya! Ndio maana anasema unabii haukuletwa popote kama apendavyo mtu. Nabii hakwambii kwa sababu anakujua, hakwambii kwa sababu anakupenda, hakwambii kwa sababu ana uchungu, anakuhurumia na tatizo ulio nayo. Anakuambia yaliyo mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako kwa wakati huo. Mwingine anasema, lakini mimi shida iliyoleta sio hiyo. Kwa nini nabii haongei kuhusu madeni? Ananiambia mwanaume niliyelala naye miaka 10 iliyopita inahusika nini? Chanzo cha mateso yako ni kule, na Mungu anaona, ndio anakurudisha kule. Kama ukumbuki, sema Roho Mtakatifu nisaidie, sikumbuki. Usiseme sijui. Nabii akosei. Amen. Na wala hata na nabii wa kuzama akosei. Na hata kaa akosei. Haleluya. Kwa hiyo ni Roho Mtakatifu ameamua kukuhudumia kwa kupitia huduma ya kinabii. Amen. Baada ya kuona umehubiriwa na mchungaji haufunguki, umesaidiwa na mwinjilisti bado, umeenda kwa mtume bado, sasa anakutumia nabii. Ndio maana amekuelekeza umekuja hapa. Ni yeye Mungu uliyemwomba wewe ndio amekuleta hapa. Hata kama ni mtu kwa kuambia ni maombi yako, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, anatokea jirani, nikwambie twende huku wapi akuzaa, unajikuta umekuja, unaitwa mbele, unafunguliwa na nguvu za giza ambazo nao ulikuwa uelewi. Ni Mungu yule uliyemwomba. Haleluya. Hii ni simu. Simu hii inatakiwa iwe na line na iwe na vocha, ndio uweze wewe, ikiwa na line utapigiwa, utasoma message nini nini nini. Kama haina line haina kazi, na lazima uweke vocha uweze kujibu message, uweze kuingia Facebook na WhatsApp. Sasa wewe ni kama hii simu na mimi. Ukishaokoka inatakiwa kuwe na line. Line ndani yako ni Roho Mtakatifu. Haleluya. Huyo Roho Mtakatifu ndio unaweza kupiga na kupigiwa. Ndani ya hiyo line ni lazima uweke vocha ambayo ni maombi. Hawa nabii naye bwana. Ndio. Utasoma vipi message? Kama uombi ungejuaje kusema ni maombi yako? Kwa hiyo weka vocha na hakikisha laini yako iko vizuri.
Ndio maana nimekukumbusha ile andiko. Ukifika kwa nabii useme mimi nataka aniambie habari za mtoto. Roho Mtakatifu anaona una deni, ndio linaleta matatizo yote haya, ndio maana moyo wako unauma. Amen. Simama kwa miguu yako. Nadhani umeelewa kidogo. Na utainua sauti yako. Ni Mungu anataka kukujibu. Amen. Na amekutumia nabii kwa kizazi hiki kilichokata tamaa. Wewe mwambie Mungu, niko hapa, naomba useme na mimi. Amen. Unamuita Mungu wewe binafsi. Bwana Yesu, nahitaji jibu la hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Atafanya njia. Bwana Yesu ni mwaminifu. Nimemuona akinisaidia. Haleluya. Haleluya. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. Nyoka atakapoingia nyumbani kwako, lakini hataingia kwa jina la Yesu. Natoa mfano. Nyoka kaingia nyumbani kwako, umemuona ghafla, labda ulikuwa ndio umetenga wali wako pale na njegere, unataka ule. Na mimi napenda wali na njegere, usishangae sana. Sasa utasema nyoka na wewe, mimi nataka kula bwana, umetoka wapi? Utasema vile? Utasema toka kabisa kwa jina la Yesu, mimi nataka kula. Amen. Basi na hapa ndivyo hivyo. Kuna kitu kinaumiza sana moyo wako. Kuna kitu kimekuchosha. Unahitaji majibu. Na maombi ya kinabii yanatibua mambo katika ulimwengu wa roho, na utapokea majibu tu. Haleluya. Tumesikia wale walioshuhudia hapa. Hakuna kitu kingine walichopewa, wala panado wala nini, ni maombi na kutibuliwa ndani, roho inatibuliwa hasa na kumsaidia kunyang'anya alichoibiwa na shetani. Huyo ndio kazi ya nabii. Sema